Shirika la Umeme nchini TANESCO kupitia meneja wa shirika hilo mkoani Ruvuma, Injinia Elesius Mwelela, kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa TANESCO nchini, limeungana na waumini wa dini ya Kiislamu na kufuturu pamoja ikiwa ni kutimiza moja ya nguzo ya dini hiyo katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Akitoa salamu za mkurugenzi mkuu wa shirika hilo, Injinia Elesius Mwelela alisema kuwa.
Ujumla, hili ni tukio la upendo ambalo mkurugenzi mtendaji wa TANESCO ameamua kushare na ndugu zetu ambao wako katika nguzo kubwa kama alivyosema afisa uhusiano, nguzo kubwa ya Uislamu ya kufunga. Kwa hiyo na sisi tumeshiriki na wao katika hiyo sala, katika ibada hiyo njema, katika kusindikizana na katika kusherehekea, kufanya hiyo ibada pamoja, kuwasindikiza. Kwa hiyo katika maanani yake alitamani mkurugenzi mtendaji kutembea mikoa yote, na baadhi ya mikoa ambao wamepata hiyo fursa ya kukaa pamoja na yeye na kushiriki futari. Lakini bahati mbaya kwamba yeye ni mmoja hawezi kushiriki kwenye mikoa yote, akaamua basi wengine sisi tumwakilishe kwenye kufanya hili tukio lote pamoja na wafanyakazi pamoja na wadau wetu wengine wote ambao tuko nao tunafanya nao kazi kwa pamoja. Kwa hiyo hili ni tukio la upendo ambalo mkurugenzi mtendaji amelifanya. Basi tunashukuru kwa mwitikio kama ambavyo ulivyosema afisa uhusiano na huduma kwa wateja kwamba unaweza ukaandaa tukio lakini likikosa watu basi ni kwamba limekuwa na uzito, limepungukiwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa sababu watu wameitikia, na hiyo yote ni kuonyesha upendo, mshikamano, umoja ambao upo. Nimeona kuna wakuu wa taasisi wako hapa, kuna waandishi wa habari wako hapa. Kwa hiyo hao wote na wadau mbalimbali ambao tumeshiriki kwa pamoja, wote hilo ni tukio la upendo katika kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani. Tunaamini upendo ambao umeonekana kipindi cha Ramadhani utaendelea hata baada ya kipindi cha Ramadhani. Na kwa sababu siku zote kipindi cha Ramadhani huwa kuna matunda mazuri yanayoonekana, na tunaamini hayo matunda ambayo yanazaliwa kwenye kipindi cha Ramadhani yataendelea kudumu katika maisha yetu, kwa sababu kwa namna moja nyingine yanaonyesha upendo na mshikamano wa Tanzania katika maisha yetu. Nashukuru sana kwa pamoja kushirikiana, na asanteni sana.